Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, AlfatahTV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha,
Lengo la serikali yoyote kwanza kabisa ni kuhakikisha afya ya jamii ni jambo la mwanzo. Bila ya afya ni tabu kufanya maendeleo. Bila ya afya ni tabu hasa kuishughulikia familia yako. Na maradhi yoyote unayojua wewe yanayosababishwa na bakteria au virus hayana njia ya kuondoka zaidi ya chanjo.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200 na presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali, na kwamba daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua, kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. AlfatahTV Online, dira ya umma.
Hujambo mtazamaji wa AlfatahTV Online popote unapotutazama, na karibu kwenye kipindi cha Tiba na Siha, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Alhamis ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed, karibu sana. Na leo tuna maafisa kutoka kitengo cha elimu ya afya hapa Zanzibar, na lengo la kipindi hiki ni kukupa elimu na taaluma juu ya kuweza kufahamu vipi unaweza kujikinga, lakini unaweza kuitunza afya yako. Tunaye Khadija Miraji Mohamed, lakini pia tunaye Muhsin Haji Makame, na mimi ni Rashid Salim Mohamed. Karibu sana, na tutakuwa tukizungumzia juu ya malaria na dalili zake na mambo mbalimbali utaweza kuyafahamu kupitia kipindi hiki. Vipi hali zenu?
Tunashukuru Mungu sasa.
Unaendeleaje?
Alhamdulillah,
Tunashukuru Mungu ni wazima tunasema.
Asante sana. Karibuni sana AlfatahTV Online.
Asante sana kwa kutupa huu mwaliko na
asante sana.
Naam.
tumefika salama, tunashukuru Mungu.
Asante sana. Hata na wewe mtazamaji, na sisi pia kwa kweli tunajifunza mambo mengi, lakini pia jamii imeweza kujijua mambo mbalimbali ya kujikinga nayo. Nikupeni fursa sasa tuzungumzie hasa malaria. Karibuni sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza tukianza na kuwafahamisha wanajamii kwamba ugonjwa wa malaria tunasema bado upo, japokuwa lengo la serikali kwa kupitia Wizara ya Afya ni kumaliza malaria Zanzibar, lakini ugonjwa wa malaria bado upo na kesi zimekuwa zikijitokeza tokeza baadhi ya maeneo, hasa upande wa kaskazini huku eneo la Nungwi, lakini pia tunasema katika mkoa mjini Magharibi B nakumbuka maeneo ya Chukwani Buyu huku na sheria zake ndogo ndogo, limekuwa hili tatizo lipo linajitokeza, na kuna mambo mengi ambayo yanachangia ugonjwa kuendelea kuwepo.
Naam. Naam.
Lakini katika hayo, kwanza tuwafahamishe wanajamii kwamba ugonjwa wa malaria ni nini.
Naam.
Kwa haraka haraka tunasema ugonjwa wa malaria huu ni ugonjwa wa parasite. Kwa hivyo ugonjwa huu unasababishwa na parasite ambaye anaitwa Plasmodium falciparum, ambaye parasite huyu anasambazwa au anasafirishwa na mbu jike anaitwa Anopheles. Kwa hivyo mbu hawa katika kisiwa chetu cha Zanzibar wapo na vimelea tunavyo sisi wanadamu tunaishi navyo. Tunawezekana tunaambukizwa, tunawezekana tunasafiri, tunavichukua, lakini kwa haraka haraka ugonjwa huu ni ugonjwa wa parasite ambao unasababishwa na Plasmodium falciparum, na mbu wa jike huyu ndo anayesambaza ugonjwa huu anaitwa Anopheles. Kwa hivyo kwa haraka haraka tunasema kwamba tunaweza kuondoa ugonjwa huu kama maagizo ya serikali yaliyopatia Wizara ya Afya, tunasema elimination of malaria inawezekana Zanzibar. Lakini kuna changamoto tofauti tofauti ambazo huwa zinatukumba katika kutekeleza huu mkakati wa kumaliza malaria Zanzibar. Yamo mambo mengi nadhani tutayajadili.
Asante. Khadija, tukija kwako.
Mimi nitaelezea kidogo kuhusu dalili za malaria.
Naam.
Dalili za malaria ziko aina mbili.
Ziko za awali na zipo za baadaye. Tukianza na dalili za awali, kwanza utapata joto la mwili linapanda, yani utapata homa, kichwa kitakuuma, pia utapata maumivu ya mwili, misuli mwili pamoja na homa. Halafu baada ya hapo kuna dalili za pili ambazo hizo ni kupata kuchanganyikiwa, kupoteza fahamu. Kwa hiyo tunawashauri sana wananchi, ukipata tu dalili za kwanza uwahi haraka hospitali ili upate matibabu kwa haraka.
Kabla ya kuongelea zile changamoto ambazo umezitaja, lakini miaka ya nyuma Zanzibar ilikuwa malaria hakuna kabisa. Sababu gani hasa au ndio hizo changamoto ambazo zimepelekea tena malaria karudi Zanzibar?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunasema kwa hapo awali malaria Zanzibar ilikuwa hamna, au tunasema ilikuwepo 0%. Tunasema ilikuwepo ya tunasema ndogo sana. Baadhi ya mambo ambayo yanafanyika ndani ya tunasema ndani ya nchi yamepelekea huu ugonjwa wa malaria kurudi au kuendelea kuwepo na kutofikia lile lengo la Wizara ya Afya kuweza kumaliza malaria Zanzibar. Tunasema jambo la mwanzo kwanza, tunasema tuna shughuli za kibiashara baina ya Zanzibar tunasema na Dar es Salaam na maeneo mengine na nchi nyingine, Kongo, Rwanda, Burundi, Kenya. Na kwa taarifa ya haraka haraka ambayo tunayo kwamba tunasema Tanzania ugonjwa wa malaria upo. Yaani kwa wao ugonjwa wa malaria upo, tofauti na kwetu sisi upo, lakini kwa asilimia ndogo kabisa ambayo tumepanga mikakati kuweza kuumaliza. Kwa wao ni upo, na tunasema upo kwa kiasi ambacho cha kusema kwamba ugonjwa upo. Sasa katika mpango au katika utaratibu wa biashara tunasema Tanzania bara na kwetu tunaenda kusoma, tunaenda kutibiwa kule, watu wanasafiri. Hapa kunakuwa kunatokea muingiliano wa kuweza kuhamisha tunasema wale vimelea kuja kwa upande wetu, au sisi wenyewe tunaposafiri, tunapoenda Tanzania bara tunafika kule labda kwa kusoma au kwa shughuli za kibiashara. Na tufahamu kwamba wapo ambao wanapita katika sehemu rasmi ama bandari rasmi, lakini wapo ambao wanapita katika bandari zilizokuwa sio rasmi. Kwa hivyo katika utaratibu huu tukishafika katika maeneo yale kule, hasa maeneo ambayo yana malaria, kuna watu ambao wanaenda tunasema kuvua Mombasa na maeneo mengine, wanaenda Dago. Sehemu hizi zote kuna maradhi haya yanapatikana, ikiwemo maradhi ya kuharisha na kutapika pamoja na malaria. Na tukumbuke kwamba unapofika hasa katika sehemu za Dago, tuseme watu wanapoenda kuvua, unakuwa huna vifaa vya kuweza kujikinga na yale malaria yenyewe. Mfano kuwa na chandarua, labda kuweza kutumia dawa za kujipaka wakati umepumzika, wakati wa kulala, kuvaa nguo ndefu wakati wa usiku. Kwa hivyo ikitokea eneo ambalo mmefikia kuna ugonjwa wa malaria, ni rahisi na nyinyi kupata, kwa sababu mbu anaeneza huu ugonjwa wa malaria anakuwa yeye anamtafuna ile mtu ambaye ana tunasema ugonjwa wa malaria, baadaye akija kukutafuna wewe na wewe unapata ugonjwa wa malaria. Na hii ndio maana imeonekana kwamba ugonjwa unaendelea kuwepo kwa sababu biashara zetu ambazo tunazifanya, tunaenda katika eneo lile au wao wanakuja kwetu katika sehemu za pwani pwani hizi, wamekuja kununua madagaa, wamekuja Fungu Refu, sijui wamekuja Mangapwani. Sehemu hizi wakifika wanakaa, inaweza wakafika wakakaa mwezi. Kuna wale ambao wanafanya uvuvi, kuna wafanya biashara na watu wengine, sisi wenyewe biashara nyingine nyingine ambazo tunaenda kule. Sasa katika ukaaji ule unakuta kwamba ikitokea mmoja wao tu anao huu ugonjwa wa malaria, basi kwa sababu yule mbu naye tuliomtaja mwanzo naye yupo, anakuwa anasambaza, akimtafuna mtu mmoja anamtafuna mtu mwingine, na wale mbunge naye wapo, na mtu mwingine anamtafuna mtu mwingine. Na kikawaida tunasema ugonjwa huu unaanza kuonesha dalili ndani ya siku 14 na watu wanafika kukaa miezi miwili hadi miezi mitatu, na ndio maana umeona kwamba kesi bado zinaendelea kuwepo kwa utaratibu huo. Manake inawezekana mtu amerudi leo lakini asionyeshe dalili wala ishara yoyote, kumbe tayari ameshatafunwa. Zinasubiriwa zile siku 14 zifike ndo zianze kuonesha dalili na ishara za ugonjwa wa malaria. Kwa hivyo kwa sababu ya mwingiliano huu wa biashara na kusoma na mambo mengine, tunasema imekuwa ni changamoto kuweza kuzuia kwamba mtu labda asiende kusoma, asiende kufanya biashara, wavuvi asiende kufanya shughuli zao. Ni changamoto ambayo kidogo ni ngumu kuweza kuizuia. Na chingine huwezi kumzuia mtu yule yani Kumgundua mapema kwa sababu dalili zake ni ndani ya siku 14. Kama zilivyokwisha kutajwa hapo na Dr. Hadija kwamba dalili zimegawika katika sehemu mbili. Sehemu za uncomplicated tunasema dalili za kawaida, na tunasema severe sign and symptom, dalili za hatari. Kwa hivyo dalili za kawaida alikusha kuzisema hapo. Kwanza tunapata homa, lakini cha pili tunapata matatizo ya kuharisha, tunapata kutapika, mtu hii misuli inafanya nini? Inakaza, wengine anakosa nguvu, anakuwa dhaifu. Kwa hivyo hizi ni dalili za awali, ndani ya siku 7 za mwanzo unaweza kupata dalili hizi.
Na umetaja maeneo mbalimbali ambayo yana mwingiliano mkubwa wa watu. Wizara hasa na kitengo chenu hiki cha taaluma, mna jitihada gani sasa kwa ajili ya kufika kule na kuweza kutoa elimu kwa jamii husika?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi kama Wizara ya Afya kupitia kitengo cha elimu ya afya kuna jitihada tofauti tofauti ambazo tumezichukua. Tukishirikiana na kitengo husika, hasa kitengo cha kumaliza malaria Zanzibar. Kwanza tunawaelimisha wananchi kwamba ugonjwa wa malaria bado upo, tunatakiwa tufanyeje. Tunawafahamisha kwamba ugonjwa wa malaria ni nini, dalili zake ni vipi, vipi unaambukizwa, ukikaa kwa njia gani unaweza kupata haya malaria, ukikaa namna gani, umekaa una suruali fupi, umekaa usiku muda mrefu, umekaa sehemu ambazo ziko wazi muda mrefu, vipi utapata haya maambukizi. Kwa hivyo kwa kushirikiana sisi na kitengo cha kumaliza malaria tunaenda kutoa elimu. Lakini cha pili, kwa wale ambao sio watu rasmi, tunasema sio wakaazi husika, tunafika tunawapa vyandarua vya kuweza kujifunika kwa ule muda ambao watakuwa wanaishi pale, kama ni miezi mmoja, miezi miwili au miezi mitatu, tunawapa vyandarua. Lakini chengine, ikitokea kesi tu tumekaa na viongozi wao tukawa tunawaomba sasa, dalili hizi tulikuambieni kwamba ni dalili za malaria. Mfano imetokea kesi leo, mnatakiwa mfanyeje? Kwa hivyo wanatupa taarifa, eza tunawafuata wao na gari letu, tuna kama na inavyokuwa kawaida, ikitokea kesi moja katika eneo, basi pale usafa wa radius tunasema kama 50. Kwa Kiswahili cha wepesi tunasema labda huku kwenda nyumba 50, mbele nyumba 50, huku nyumba 50 na nyumba 50. Kuna uwezekano mkubwa kwamba na nyinyi mshaambukizwa. Maana yake tumesema dalili ni siku ngapi? 14. Kwa hivyo kama dalili ni siku 14, mpaka huyu mmoja tumemgundua, inamaanisha mbu yule aishatafuna watu wengi. Kwa hivyo tukifika pale kwa siku ile kwamba bwana tumeripoti, au mgonjwa mwenyewe alikuja kituo cha afya, baada ya kumfanyia uchunguzi tukagundua huyu ana malaria au ana vimelea vya malaria, basi tunachukua taarifa zake, unatoka wapi, wewe ni mkaazi husika au umekuja kiusafiri, anatuelezea historia yake, tunajiridhisha. Kwa hivyo yeye atapewa dozi yake kama kawaida ya siku 3, kama ni malaria ya mwanzo, au kama amekuja yupo katika severe sign and symptom, yani anaonyesha dalili kubwa, mfano kupoteza fahamu, anachanganyikiwa, damu pungufu, anaharisha, anatapika. Hizi dalili zinakuwa tunasema ni za hatari, na asipopata huduma ndani ya muda mfupi anaweza kufariki. Anakojoa mkojo mweusi. Huu mkojo mweusi, hizi ni dalili za hatari za malaria. Ukizipata hizi lazima ukatibiwe kituo cha afya chini ya uangalizi wa madaktari. Ukifika kule utapata maelekezo ya daktari. Lakini dalili za kawaida unapewa dozi ndani ya siku 3, unafanya nini? Inakuwa vile vimelea vishazuiliwa na wewe dalili zinashuka. Kwa hivyo ikitokea tunakuja sasa pale na tunapima watu, inawezekana wakafika mpaka 200. Tukigundua katika watu wale, katika mfano watu 10, tunawapa dawa, tunawapa vyandarua kwa wote, tunawapa elimu. Kwa hivyo sehemu ambayo kutatokea na shida yoyote, saa nyingine inatokezea katika jamii tu, hata sio sehemu ya tunasema hizi sehemu za madiko labda pwani. Sehemu nyingine inatokea katika jamii. Kuna baadhi ya maeneo tunasema wajengaji hasa wahusika wanakuwa ni wenzetu kutoka Dar. Mfano unajenga nyumba kubwa, unajenga hoteli, na ndani ukiangalia uhifadhi wa maji wetu, mabwawa ambayo yako wazi, mle tayari mbu wanakaa, wanazaliana, vimelea vinapatikana, mbu wanakuwa mle tayari, ugonjwa wa malaria unaendelea kuwepo. Kwa hivyo tukifika pale tunatibu, kama kuna mabwawa yale tunayatibu nayo, tunatoa elimu kiujumla ni nini vyanzo vya malaria. Mfano tunasema labda hiyo kutuama kwa maji, kama mna mapira, mna vifuu vyote vile, mna maji hamyafuniki, hata kwenye dumu, hata nyumbani. Tunasema mwanajamii hapa hatufahamu. Watu wamekuwa na concept kwamba malaria wanakuwa katika labda eza maji masafi au maji machafu. Tunasema utaratibu ule umekufa.
Malaria wanazaliana katika maji aina yoyote ambayo yatakuwa ametuama. Kwa hivyo ili wananchi tunaomba wafahamu kwamba maji yoyote yaliyotuama yakiwa masafi yafunike, pipa funika nyumbani huko. Kesi tushazipata tayari katika maeneo tofauti tofauti mkoa mjini. Tunaenda tunayakuta madumu yana vimelea au tunasema yana viluilui. Yule ni mbu ambaye anakuwa baadaye anasambaza malaria katika madumu. Unaona ni tundu ndogo tu, lakini mayai pale yakiingia ya mbu tayari vimelea, tunasema mbu wanakuwa mle na wanaendelea kuwepo katika jamii. Kwa hivyo maji masafi tufunike ya aina yoyote, maji machafu tuondoe. Tunasema katika mapira, vifuu, vichupa, mahelmet yale yametupwa tupo mabovu, haya lazima tuyaondoe ili kuweza kujikinga na malaria.
Asante sana. Tukirudi kwako Khadija, tahadhari gani hasa ambayo jamii ichukue?
Cha kwanza kabisa tunatakiwa tutumie chandarua kwa usahihi. Kwa usahihi vipi? Chandarua kiwe na dawa, chandarua kisiwe kibovu, na chandarua utumie kila siku unapolala. Ndio kutumia chandarua kwa usahihi ina maana hivyo kwamba utumie kila siku ya usiku unapolala. Pia tujitahidi kusafisha mazingira yetu yaliyotuzunguka ili kuondoa haya mazalia ya mbu. Kama alivyosema mwenzangu, hayo mabufuru ya vitu, vifuu, tujitahidi kusafisha mitaro yetu ili kuondoa haya mazalia ya mbu. Pia umetoka safari ambapo unajua mimi nimesafiri, nimekuja zangu Zanzibar, mfano umeenda Tanganyika, umekuja hapa. Bila kufika nyumbani kwanza tunakushauri nenda haraka kituo cha afya kwenda kupima malaria ili kuilinda familia yako. Ukiwa uko salama, basi itakuwa ni salama kwako pamoja na familia yako. Pia tujitahidi kutumia dawa hizi ambazo za malaria. Kwamba umejulikana una malaria, hakikisha unamaliza dozi. Usikate njiani. Hii pia itakupelekea wewe kuondoa ule usugu wa malaria na pia zile dawa, kwa sababu unapokatisha dawa inapelekea wewe ukienda tena unapima una malaria na dawa zinakuwa pia hazikutibu kwa sababu vile umekatiza ile dozi. Sahihi.
Pamoja na hapo, nilikuwa nataka mimi kufahamu. Umesema kila tunapolala, wakati mwingine mtu analala mchana, huyu mbu anaweza kumwathiri mtu mchana?
Hapana, ni wakati wa usiku. Tunapolala usiku tuhakikishe tunajifunika neti. Pia hawa wanaokwenda safari za nje, wanaopenda kwenda michezo ya starehe huko nje, tunawaomba sana wawe wanatumia dawa au kuvaa nguo ndefu ili kujikinga na haya maradhi ya malaria.
Dokta, inatosha tu kwa mara moja mbu yule akutafune na upate malaria?
Inatosha sana mara moja tu mbu atakapokutafuna na ukapata malaria, kwa sababu wenyewe wanasema pale parasite hawa ambao wanaitwa parasite Plasmodium falciparum. Parasite wapo aina nyingi, lakini hawa kile kitendo cha kukutafuna tu anakuachia zaidi ya million of parasite, anakuachia ndani ya damu yako. Baadaye wao wanakaa ndani ya mwili wako kwa muda siku 14. Wakishakaa ndani ya mwili wako humo tayari na wao wanaanza kuzaliana. Kadri wanavyozaliana hapo ndo na wewe unajikuta unapata malaria ambayo ukiigundua kwa haraka, dalili za mwanzo tu umeenda, unaweza ukatibiwa dozi ndani ya siku 3. Lakini mfano ikiwa umechelewa, bana, haya ni maradhi mengine tu na hii imekuwa ni kawaida. Bwana, leo naumwa kichwa, tumbo tu nimeharisha mara moja, tumbo la niuma, kila dawa tunaona nimepoa. Vimelea vinaendelea kufanya nini? Kuzaliana. Na ndio maana tunawashauri wananchi kwamba watakapougua, miongoni mwa dalili ambazo tumezitaja, mfano kichwa, kuharisha, kutapika, tunawaomba sana wafike kituo cha afya angalau wapimwe malaria, hasa kipindi hichi cha malaria. Mfano shehia zile ambazo unakaa malaria imepamba moto, umesafiri, umekuja na mtu ambaye umekaa naye alisafiri, na wewe ukajiona baada ya siku 2 3 tu, mbona naanza mwili unaanza kukosa nguvu, naanza kuharisha, naanza kutapika, kichwa kinaniuma. Kwa nini? Na nilipokuwa peke yangu nilikuwa sina dalili hizi. Tunawaomba afike kituo cha afya apime malaria, kwa sababu amefanya contact na mtu ambaye kidogo aidha amesafiri au alikuwa ana ukaribu na huu ugonjwa wa malaria, au eneo lake amepatikana mtu mwenye ugonjwa wa malaria, naye tunamwomba akapime ili ajulikane kama kweli ana malaria au ana maradhi mengine. Lakini cha kumalizia tufahamu kwamba kila dalili hizi sio malaria. Watu tayari hapa wanakuwa Mimi nikiumwa tu hivi anasema hii ni malaria.
Naam.
Kwa hivyo cha kufanya ni lazima mtu aende akachunguzwe. Kuna MRDT, yani ya haraka haraka tu hiyo. Unaangaliwa, inachukuliwa damu kidogo, unaangaliwa kama mna vimelea vya malaria au parasite. Kama hamna basi utaambiwa wewe una malaria, una shida nyingine. Lakini ikiwa kwamba umefika mtu kwa hafla tu amepoteza fahamu, ashaanza kusema maneno hayafahamiki, amekuwa na sahau sahau, mnaanza kuwa na wasiwasi, huyu hii dalili hizi zinaonyesha za malaria kali. Mnampeleka kule, wanamfanyia kipimo kwa microscope, na kama ni kweli atakopo chini uangalizi madaktari, na wafahamu watu kwamba ugonjwa ukiwa mkubwa wa malaria ni lazima atibiwe hospitali, si nyumbani. Tusimpe madawa ya Kiswahili, watu wanakuambia sijui ukimchemshia nini anakunywa anapoa. Tujitahidini kumpeleka mgonjwa wa malaria hospitali ili apate dozi.
Tukiwa tuko mwishoni, tukipenda kufahamu, tunaona jitihada ya Wizara ya Afya ya upigaji madawa katika majumba na maeneo ya mabwawa na maeneo mbalimbali, lakini wako baadhi au wachache katika jamii ambao huonyesha wana hofu na zile dawa. Atakwambia piga hapa tu, hapa usipige tu. Inawezekana hata kile chumba ambacho anacholala anasema hapo usipige, piga hapa tu. Ungependa kuambia nini leo?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kugusia jambo zuri.
No.
Unajua katika maeneo yetu ambazo kesi huwa zinatokea tokea, mfano huku maeneo ya Chukwani tunasema wapo wenyewe ambao wanajipata. Mtu anaona kwamba mazingira yake yote hapo safi, ndani kila kati anasafisha, kumbe mazingira ya nje yalomzunguruka, hasa vichaka vidogo vidogo mle mnakuwa mnatuama maji, mna vibwawa vidogo vidogo, gari inapita, kuna sehemu yanakuwa maji yanatuama.
No.
Kwa hivyo inawezekana yeye ndani ya nyumba yake kuko safi na salama, lakini mazingira yaliyomzunguruka nje kuna kichaka inaweza kufika hata mwezi mzima hakijakatwa.
Mm. Mm.
Mbwa anakaa, anazaliana na wanakuwa. Kwa hivyo tunapofika ndani tunampa kinga. Tukiingia ndani, maana yake sisi tukipuliza dawa yetu tunampa kinga kwamba yule mbu yoyote akija, hata kwa bahati mbaya ameingia, asiweze kufanya nini? Asiweze kukaa na kuweza kuyafanya mayai yake akakua na baadaye akamtafuna binadamu akaweza kumwambukiza haya maradhi.
Mm.
Kwa hivyo tunaomba sana tunapokuja watupe ushirikiano. Kama Wizara ya Afya imetokea kesi, tumekuja tunapiga dawa, watupe ushirikiano.
Mm.
Lengo letu sisi Wizara ya Afya na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ni kumaliza huu ugonjwa, sio kumwathiri mtu wala kumharibia mtu maisha yake. Na tunapokuja tunakuwa tunawapa taarifa, tunawapa taarifa. Kwa hivyo kikubwa tunaomba ushirikiano, lakini chengine tufahamu kwamba lili ni agizo la serikali, tunatakiwa tumalize malaria Zanzibar. Yaani kwa wenzetu ugonjwa huo malaria ushasahau sasa kama kuna ugonjwa wa malaria.
Mm.
Kwa hivyo na sisi tunataka tuwe huko sasa hivi kwamba malaria zero. Mtu anakuja hapa anaambiwa sasa kama ugonjwa wa ndui na ugonjwa wa ndui hapa tunausikia tu, hata hatujui wengine ukoje, na nataka malaria nawe iwe historia.
Naam.
Lakini tutafikaje huko? Ni lazima tupeane ushirikiano.
Ushirikiano. Asante sana. Khadija, kwa kuhitimisha, ungependa kuhitimishaje?
Haya, asante. Mimi cha kuzingatia kwamba wananchi, unapopata hayo malaria tayari umeshayapata, umekwenda hospitali, umetumia dawa siku 3 kama tunavyosema, unaona bado dalili zipo, usirizike, rudi tena hospitali kwa uchunguzi zaidi. Kwa pengine inategemea na yale malaria wale mbu wamekushambulia kwa kiasi gani.
Naam. Tuhitimishe kwa Moxie.
Mimi labda kwa kuwakumbusha wananchi tu kwamba yoyote mwenye suala kuhusiana na afya, suala lolote, ukiachana na malaria, ukiachana na ugonjwa wa uharo mkali, sijui maradhi ya kuambukiza na sioambukiza, kisukari, pressure, piga namba 190 bila malipo.
Mm. Mm.
Tunasema hii ni mfumo wa afya wa mawasiliano ambao unapatikana katika Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya. Unapiga masaa 24 utapatiwa huduma. Kwanza kupewa maelezo kuhusiana na elimu, lakini cha pili sio elimu tu, lakini vile vile utapata huduma ya malalamiko.
Mm.
Umeenda hospitali umefanywa vibaya, tunaomba uripoti. Mfumo upo kwa ajili ya uripoti. Lakini chengine vile vile taarifa yoyote, wewe mwenyewe umezidiwa usiku, umepata maradhi ya shida, unaweza ukapiga namba hiyo tukajua tukusaidiaje, labda kuna maradhi mapya ambayo umeyapata. Kwa hivyo ukipiga namba hii unaweza kupata huduma kwa urahisi.
Asante, nakushukuruni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, na wewe tukushukuru kwa kuwa nasi sehemu hii, na ni matumaini yangu kwa kweli umeweza kufaidika, na sasa utajikinga vizuri hasa wakati wa kulala, lakini pia elimu hii utaipeleka pia kwa jirani na kile ambayo unamjua, lakini jambo kubwa ni kuweza kuipa ushirikiano Wizara ya Afya Ili haya yamalize, basi kunahitaji mashirikiano. Tuendelee kutoa mashirikiano, na siku ya siku inaweza ikawa ni hadithi na malaria kuondoka Zanzibar inawezekana iwapo tutatoa juhudi na mashirikiano. Hatuna la ziada, tukushukuru sana. Kipindi ilikuwa ni Tiba na Siha, tulikuwa tuko naye Muhsin Haji Makame na Khadija Miraji Mohamed kutokea kitengo cha elimu ya afya Zanzibar. Mimi ni Rashid Salim Mohamed.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.